E bwana, kwa sasa shauku ya mashabiki na wapenda soka ni kutaka tu kufahamu kwamba pengine robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika inapangwa lini na kombe la klabu bingwa barani Afrika inapangwa lini. Kwa sasa hatuiangazii sana klabu bingwa barani Afrika kwa sababu tayari mwakilishi pekee ambaye alikuwa ni Yanga kwenye michuano hiyo ameshakwisha kutolewa. Kwa sasa tunaiangazia wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao tayari wamefuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa tukawatazame Simba pengine wanakwenda kukutana na nani ama Simba anaweza akakutana na nani kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kundi A, wao wamemaliza nafasi ya kwanza akiwa na pointi zao 13 kwenye kundi ambalo lilikuwa na vilabu vya CS Sfaxien kutoka Tunisia, CS Constantine kutoka Algeria pamoja na Bravos de Maquinhos kutoka pale Angola, na wekundu wa Msimbazi Simba akimaliza kwenye nafasi hiyo. Sasa mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kumaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi hilo, ni dhahiri kwamba Simba anakwenda kukutana na mshindi wa pili kwenye kundi B ama kwenye kundi C ama kwenye kundi D. Bana, sasa tutazame baadhi ya timu ambazo pengine huenda zikakutana na wekundu wa Msimbazi Simba kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bana, kwenye magrupu timu ambazo zimemaliza vinara kwenye upande wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi ni Simba ambao walikuwa kundi A wakimaliza nafasi ya kwanza, lakini pia RS Berkane wao wamemaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi B. C wamemaliza USM Alger kutoka Algeria wamemaliza kwa nafasi ya kwanza, wakati kundi D Zamalek wao wakiwa wamemaliza nafasi ya kwanza. Tunafahamu kwamba mshindi ama anayeongoza kwenye kundi hawezi akakutana na anayeongoza kwenye kundi fulani, yaani mshindi wa kwanza kwenye kundi fulani, let's say kundi la Simba ambaye anaongoza hawezi akakutana na mshindi wa kwanza kwenye kundi B. Ni kwamba Simba atakutana na mshindi wa pili kwenye kundi B, C au D. Sasa mpaka sasa wekundu wa Msimbazi Simba hawatokutana na RS Berkane wala hawatokutana na USM Alger wala hawatokutana na Zamalek kutoka kule Misri, na wala Simba hatokutana na CS Constantine kwa sababu yeye alikuwa kwenye kundi naye moja, na tunafahamu kwamba kwenye robo fainali hawezi kukutana na timu ambayo imetoka nayo kwenye kundi moja. Sasa timu ambazo zinaweza zikakutana na wekundu wa Msimbazi Simba, mtazamaji wa Yuhoma Media Crew, ni pamoja na Stellenbosch. Hawa wanaweza kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia timu nyingine ambayo inaweza kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba ni ASEC Mimosas, lakini nyingine ni Al Masry. Hivyo ndivyo vilabu vitatu ambavyo Simba kimojawapo lazima atakutana nacho kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu Stellenbosch wao wamemaliza nafasi ya pili na ASEC Mimosas wamemaliza nafasi ya pili, Al Masry pia wamemaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo hizi ndizo timu ambazo zinaweza zikakutana na Simba. Wa CS Constantine ambaye pia amemaliza nafasi ya pili, yeye pia huenda akakutana na RS Berkane ambaye amemaliza nafasi ya kwanza, au akakutana na USM Alger ambaye amemaliza nafasi ya kwanza, au akakutana na Zamalek ambaye amemaliza nafasi ya kwanza. Kwa hiyo Stellenbosch, ASEC Mimosas pamoja na Al Masry wao huenda wakacheza kati ya Simba, RC na RS Berkane, pa USM Alger pamoja na Zamalek. Kwa hiyo hivyo ndivyo vilabu ambavyo tayari vimeshakwisha kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini wakati huo huo Simba akiwa ana nafasi kubwa kuweza kukutana na vilabu hivi viwili Stellenbosch, ASEC Mimosas pamoja na Al Masry. Tutazame kundi la RS Berkane namna ambavyo lilivyo kwenye kundi hilo ambalo wekundu wa Msimbazi Simba huenda akakutana na mshindi wa pili kwenye kundi hilo la RS Berkane. Mtazamaji wa Yuhoma Media Crew, tukitazama group la RS Berkane ni grupu ambalo lilikuwa na timu ya Stellenbosch ambayo yenyewe pia haiwezi kukutana na RS Berkane kwa sababu ilikuwa kwenye kundi moja. Kwa hiyo Stellenbosch anaweza akakutana na Simba, anaweza kukutana na USM Alger, lakini pia anaweza kukutana na Zamalek. Kwa hiyo iko hivyo. Wakati huo huo ASEC Mimosas yeye anaweza kakutana na Simba, lakini pia anaweza kukutana na Zamalek, lakini pia anaweza kakutana na timu ambayo imeongoza kwenye kundi jingine. Kwa hiyo ASEC Mimosas yeye kuna hatihati ya kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba, ama kakutana na Zamalek, ama kakutana na timu nyingine ambayo itakuwa imeongoza kundi, kwa sababu wao huwa wako kwenye kundi moja na USM Alger. Kwa hiyo iko hivyo. Wakati huo huo timu nyingine ambayo pengine inaweza ikakutana na, ukitazama kwenye kundi jinsi ambavyo lilivyo, tumewatazama Stellenbosch, lakini pia tumewatazama Al Masry. Al Masry yeye ukitazama kwenye kundi lake Al Masry amemaliza nafasi ya pili pia kwenye kundi lake. Kwa hiyo ukitazama kwenye kundi la Al Masry, mtazamaji wa Yuhoma Media Crew, kundi la Al Masry lilikuwa na timu Zamalek, Enyimba pamoja na Black Bulls ya Maputo. Kwa hiyo Al Masry anaweza akakutana na USM Alger, anaweza akakutana na Simba pia kwenye kundi hilo kutokana na yeye kushika nafasi ya pili. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wao kwenye kundi kama ambavyo nimekutaarifu kwamba tunawatazama Simba kwenye kundi lao namna ambavyo limekaa. Kwa hiyo Simba ukitazama wanaweza akakutana na Stellenbosch, lakini pia Simba anaweza akakutana na Al Masry, lakini anaweza kukutana na ASEC Mimosas. Ndivyo ambavyo draw itakavyopangwa kutokana na namna ambavyo ilivyo, kutokana na aina ya timu ambazo tayari zimefuzu mpaka sasa. Kama ambavyo nimekujuza kwamba timu 8 tayari zimeshakwisha kufuzu hatua ya robo finali, ikiwa ni Simba, RS Berkane, USM Alger pamoja na Zamalek ambao wao kwenye makundi yao wamemaliza nafasi ya kwanza, wakati CS Constantine, Stellenbosch na ASEC Mimosas pamoja na Al Masry wao pia wakifuzu robo finali, lakini kwenye makundi yao wakimaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo iko hivyo, mshindi wa kwanza kwenye kundi atakutana na mshindi wa pili kwenye kundi jingine ambayo itakuwa ni hatua ya robo finali. Kwa hiyo unaweza ukatoa comment yako kupitia kwenye comment section hapo chini. Unatamani Simba akutane na nani kati ya hivyo vilabu vitatu ambavyo huenda akakutana navyo dhidi ya Stellenbosch, lakini pia dhidi ya Al Masry, lakini pia dhidi ya ASEC Mimosas. Unaweza ukashusha comment yako ukaniambia pengine ungetamani Simba akutane na timu gani hatua ya robo finali na kwa nini, na unadhani Simba akikutana na timu hiyo ambayo pengine umeitaja anaweza akafuzu hatua ya nusu finali. Bana, comment yako ni ya msingi sana kupitia kwenye comment section hapo chini.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.